Nilifanya haraka kukimbilia Tarshishi. So Yona anatuambia sababu ya yeye kukimbilia Tarshishi kwa sababu Mungu amejaa nini? Rehema. Amejaa neema na rehema na ni mwingi wa nini? Wa fadhili. Yaani yeye anaona watu waovu badala ya kuangamiza anawapa msamaha. Sasa anasema hii ndio sababu nilifanya haraka kukimbilia Tarshishi. Kwa maana nalijua. So kilichosababisha akimbia Tarshishi anasema kwa maana nalijua kuwa wewe u Mungu mwenye neema. So jamaa alikuwa anakimbilia Tarshishi kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye neema.
Neema,
Umejaa nini?
huruma,
Huruma. Umejaa huruma. Si mwepesi wa nini?
hasira.
Neno si mwepesi wa hasira haimaanishi anafika mahali hasira inapanda, ati inakujanga polepole. Neno si mwepesi wa hasira ni negative, kwamba yeye hana hasira. Haleluya. Si neno positive bali si positive, ni neno negative kwamba yani hana kabisa. Hana kitu kinaitwa nini? Hasira.
Kitu hata akiexist ndani yake.
Yeah, very good. So anasema si mwepesi wa hasira, umwingi wa rehema, nawe wakairi mabaya. Hebu sikia, basi sasa Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu. Sikia, nabii ameingia majuu, uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Yaani Yona, Mungu anarehemu watu, alafu Yona badala ya kufurahia anafanyaje? Ha?
Anataka kuikufa.
Amekasirika. So number 4, naye Bwana akasema, unatenda vyema kukasirika. So Yona alitenda mema, lakini baada ya kutenda mema mpaka akaintercede, Mungu hakaingilia katika, unaona iko hivi, Mungu, yani tumesema aje, injili ndio uweza wa Mungu unaookoa, si ni kweli? So Ninawi, dhambi ya Ninawi ilikuwa imefika stage ya kuzaa mauti. Unanipata? Kuzaa mauti. So Mungu siku zote anapoona dhambi ya mwanadamu inaelekea mautini, yuko pale mbioni, kwa sababu anaona hutaki kugeuka, anafanya haraka ili alete msaada wake. Ukiona msaada wake ukaukimbilia, yale mauti hayana nguvu tena. Na ukiukataa msaada, kama Sodoma na Gomora walipokataa msaada wa Mungu, ilibidi wafanyeje? Mauti. Dhambi ifanyeje?
Sema
So si Mungu aliangamiza Sodoma na nini?
Gomora.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
So kama watu wa Ninawi awange keuka, maanake dhambi yao ilikuwa tayari kuzaa nini?
Mauti.
Mauti ama kifo. So wangefanyaje? Wangewaka. Wenda moto ungewaka, wenda nini, anything inge happen kwa watu wa Ninawi, na hicho kisasi kingefyekwa. Haleluya. Lakini walifanyaje? Walikeuka. So Mungu nguvu zake siko katika kufanyaje? Kuokoa peke yake. Haleluya. Yeye anapatikana katika kuokoa. Mungu alipoona, nataka kuanza kunielewa. Mungu alipoona wakati wa Nuhu kwamba dhambi ya wakati wa watu wa kisasi cha Nuhu, kwamba dhambi inaelekea kuleta mauti, dhambi inaelekea kuzaa mauti, alimtuma Yona, alimtuma nani? Nuhu mara moja. Nuhu akahubiri Injili. Hebu angalia uvumilivu wa Mungu. Mungu alivumilia siku ngapi? Siku